Mtazamaji wa Johari Online, ni matumaini yangu u mzima wa afya tele. Leo nimeona nije na jambo moja ambalo aliokosha moyo wangu. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha, mwana wa Mtakatifu Gemma Galgani. Leo nimeona nikuletee kipindi maalum leo katika malaika wetu walinzi. Najua kwamba kila mmoja ana malaika yake mlinzi ambaye anakulinda popote pale unakoenda. Na naamini kwamba unaye na siku zote anakulinda, anakuonya pale ambapo unafanya makosa, anakuambia usifanye hivi. Au kama kuna hatari yoyote anakuambia kuna hatari mbele yako usiendelee. Kwa hiyo leo katika ibada ya misa takatifu kuna jambo ambalo limeniukosha moyo wangu. Nikasema nisikae nalo peke yangu, nikuletee na wewe. Pengine na wewe unaweza kuchota neema na baraka kupitia jambo hili. Na sio lingine, kuna familia moja imeona ni jambo moja na la muhimu kuwasaidia watu wengine. Katika siku hii ya leo wameona ni vizuri wafanye jambo moja. Na mimi sitalizungumzia hilo, nitawaacha wenyewe waseme. Ni jambo gani hilo? Ungana nami katika kipindi hiki maalum uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Tusifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wanatamani kujua jina lako.
Mimi naitwa Caroline Charles Mohar.
Ama leo umefanya jambo moja kanisani. Pengine ni kitu gani ambacho kimewasukuma na kile kitu kwanza ni nini hasa? Watazamaji wanatamani kujua ni nini kile.
Kwanza nianze, lile ni toroli ambalo linasaidia kubebea mwili wa marehemu, kuusukuma kutoka nje mpaka kuufikisha altareni.
Pengine kitu gani ambacho kimewasukuma kufanya jambo hili?
Sisi tulifiwa, sisi ni watoto 7, tulifiwa na kaka yetu wa pili mwezi wa 7 tarehe 14, tulimzika tarehe 17. Kitu kilichotugusa ni kwamba tulipata changamoto sana kubeba, na tuliona kwamba sisi kama familia tulikaa tukaona kwamba tutatoa sadaka gani ambayo itatugusa kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo tulikaa tukafikiria, tukatizama huku na huku, tukaenda kuanza changamoto ya kutafuta hichi kidude, kwa sababu tuliona pia kwenye makanisa mengine kama Dar es Salaam makanisa mengi wanacho. Kwa hiyo tukaona tufanye sadaka gani ambayo inaweza ikampendeza Mungu. Kwa hiyo tukaona bora tutafute kitu kama hichi na tuweke kama ni memory ya kwa ajili ya huyo kaka yetu. Kwa hiyo tukakubaliana wote na mama, ndo tukaamua kukitengenezesha, tukakinunua kutoka Nairobi, tukakisafirisha na nikasafiri nacho jana, kimeingia jana na ndege. Kwa hiyo leo ndo nimekikabidhisha kanisani.
Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam havipatikani au ni kwa upande
Vinaweza patikana au viambao, lakini vinakuwa saa nyingine sio imara au inategemea, na saa nyingine vikija huku unakuta changamoto pia, mtu anaongeza bei, inakuwa bei kubwa, lakini kule kule ndio wanakoviagiza na kutengeneza, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunaenda tunauliza, na mdogo wangu ana shemeji zake Arusha, kwa hiyo tulienda tunauliza kila mahali.
Mmechukua muda gani kukinunua kitu kitoroli?
Tumechukua tangu tulivyotoka hapa, tulivyomaliza mazishi tukamaliza, tulikuwa na nia hiyo ya kutengeneza hicho kitu.
Lakini baada tu ya
Tulikaa tu tukajadiliana, kwa hiyo tumeshaanza.
Yaani baada lakini ya kifo cha kaka.
Baada ya kifo cha kaka.
Ndio changamoto
Ndio changamoto ilipotuona kwamba tulipata shida sana, watu walihangaika kubeba ule mwili mpaka kufikisha pale. Lakini sasa ukishatumia toroli ina maana mtamsukuma mpaka pale, ataombewa, tutasali misa, tutamaliza baraka zote, tukitoka atasukumwa tena mpaka kwenye gari, mpaka anapoenda makaburini, kile kitoroli kinajikunja. Kwa hiyo ni ambacho unaweza ukakunja ukapakia kwenye gari. Na sisi ndio tukasema iwe sadaka kwa sababu ni kanisani, itatumika na watu wengine pia.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya familia hii ya kina Muharisi na hii zawadi wanayotoa kwa ajili ya kukushukuru kwa mema mengi unayotendea katika familia yao. Kwa namna pekee wanawaombea uzao wa marehemu waliokwisha kutangulia katika Kristo.
Hapo mbinguni, siku yetu itakapofika, uweze kutusamehe kabisa madhambi yetu na uweze kutupokea katika amani yako huko mbinguni. Kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, wenye heri malaika na watakatifu wote wa Mungu, uwabariki wapendwa wetu hawa uliowakusanya asubuhi ya leo kwa namna pekee katika familia hii, ili basi sadaka aliyotoa iweze kupata kibali mbele ya macho yako uliye mwema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele uwape, e Bwana,
Na mwanga wa milele uwaangazie.
Wastarehe kwa amani.
Amina.
Apende kuwabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho.
Ni jambo jema na jambo la baraka kwenu na kwa wengine pia. Unajua kuna wakati mwingine watu wanatamani kutoa sadaka za namna hiyo lakini hawaoni uhitaji.
Wanakuwa hawana mwanga kwamba tutoe nini. Lakini sadaka yoyote unaoifikiria na unaitoa kwa moyo mmoja, Mungu anapokea.
Lakini hii mmetoa kama familia.
Tumetoa kama familia.
Mlivyotambulisha wazo hilo katika familia, ndugu na jamaa walichukuliaje? Kwamba
kila mtu alikubaliana nalo, kwa sababu sisi tulikaa tukaongea tukasema jamani hichi kitu kinafaa. Kwa hiyo tulikaa tukakubaliana, haikuchukua hata muda.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Lakini pia pengine unaweza kuzungumzia kwa upande wa gharama au ni siri ya?
Hapana, naomba nisizungumzie kuhusu gharama.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Pengine unaweza kujitafakari kitu gani ambacho umekitoa kwa Mwenyezi Mungu, au ni kipi ambacho unaweza kujivunia kwamba mimi kwa hiki hapa nimetoa kwa ajili ya kanisa, au nimetoa kwa ajili ya mtu fulani aweze kunufaika. Familia hii imeona ni muhimu kusaidia na wengine, lakini ni jambo kubwa na jambo la baraka ambalo unaweza kulifanya na kuiga mfano huu. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Sister Scholastica Tesha nikiwa na mgeni wangu Caroline. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi katika channel yetu ya Johari Online. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Asante sana.